Beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kutumia kiazi mbatata, yani kiazi Ulaya, kwa ajili ya kuongeza shepu yako. Kiazi hiki ni kikubwa sana na kinafanya kazi kubwa sana kwa wale ambao wako na michirizi katika matako yao au hipsi zao, wale ambao wanahitaji kupata umbo namba 8, wale ambao wana madimples, yani wana mashimo mashimo katika shepu zao. Kiazi hiki ni kizuri sana kwa ajili yako wewe. Utakuwa na umbo zuri lenye kuvutia kwa kutumia kiazi tu peke yake ukiwa nyumbani kwako. Unasubiri nini sasa? Hebu anza sasa kutumia ili kusudi uone, je, kitakusaidia? Kama utakuwa hauja subscribe, kwanza tunaomba subscribe, alafu ukimaliza shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia kiazi kwa ajili ya shepu yako. Naelekeza kwa wale ambao pia wako na michirizi, na pia nawaelekeza wale ambao wako na mashimo mashimo katika shepu zao kwa kutumia njia asili na salama kabisa ukiwa nyumbani kwako. Njia hii itakusaidia sana kuweza kufanya shepu yako kuwa na umbo namba 8, kujaza hipsi lako vizuri, kujaza tako lako vizuri na pia kuongeza mguu. Wahenga wengine wanasema ni mguu wa bia kwa wale wenye miguu ya chelewa. Kwa kutumia tu kiazi peke yake ukiwa nyumbani kwako. Kiazi kina vitamin, kina virutubisho na pia kina vitu mbalimbali ambavyo viko ndani yake ambavyo vitakusaidia wewe. Kifaa kingine ambacho tutatumia leo, tutatumia mbegu za flaxseed. Mbegu hizi ni nzuri sana kwa ajili ya kufanya tako lako kujivuta vizuri kabisa na hipsi lako kujivuta vizuri. Pia tutakuwa na kitunguu swaumu na pia tutakuwa na unga wa tangawizi, na ukikosa unga wa tangawizi pia unaweza ukatumia tangawizi mbichi. Ile tangawizi inauzwa shilingi 100, pia unaweza kutumia. Kwa hivyo basi, hivi ndivyo vifaa ambavyo leo nitavitumia kwa ajili ya kuongeza shepu yako, kuondoa michirizi katika shepu yako, na pia wale ambao wako na mashimo mashimo kuyaondoa kabisa kwa kutumia njia asili na salama ambayo inapatikana jikoni mwako. Je, unajua unatengenezaje njia yako hii? Hakuna mazoezi, hakuna kufanya diet na wala hakuna kufanya operation. Yaani unatumia njia asili kabisa na unapata umbo namba 8 ambalo lenye kuvutia na ambalo liko soft kabisa. Jinsi ya kutengeneza njia yako hii asili na salama kabisa. Hakikisha kutafuta kiazi ambacho kiko safi na salama. Kama kitakuwa kina matope, hakikisha kukiosha vizuri, na baada ya hapo sasa kifute vizuri na anza kukimenya taratibu kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyomenya kiazi changu hiki. Kama utakuwa na kiazi likubwa kama la kwangu hapa unavyoona hapa katika video yangu, hakikisha kupata size ambayo itafaa kwa ajili ya shepu yako. Na baada ya kumaliza kumenya vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyomalizia kumenya kiazi changu vizuri kabisa na salama kabisa. Kwa hiyo tumepata kiazi kitamu na kizuri kabisa. Baada ya kumaliza hapo, chukua blender yako ya mkono. Kuna wale ambao wanakuwa na zile blender ambao vinasaga vitu vikavu, pia unaweza ukatumia. Ila kama hauna, unaweza ukatumia dude kama la kwangu hapa. Anza kusaga taratibu kabisa kiazi chako hicho kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha kupata size ambayo wewe unayohitaji, size ambayo iko nzuri na size ambayo inavutia kabisa. Na baada ya kumaliza kupata saizi hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyopata saizi yangu hii ya kiazi, kama jinsi ambavyo nitakuonyesha hapa hapa katika video yangu hii. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo saizi yangu niliyoipata. Ngoja nichukue kijiko kwanza. Nichukue kijiko changu kwanza, alafu ili kusudi niweze kukuonyesha wewe ambaye unaniangalia sasa hivi hapa kwenye video hii na kusalimia. Hi. Hivyo basi nitaendelea kusaga kiazi changu ili pale nipate size ambayo mimi ninayoitaka. Nipate size ambayo itafaa kwa ajili ya shape yangu, itakayofaa kwa ajili ya mguu, tako pamoja na hips. Na baada ya hapo nitaitoa vizuri kabisa na kuweka katika sahani safi na salama kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyoiweka katika sahani yangu safi na salama kabisa. Na baada ya kumaliza hapo, tafadhali unahitajika kuchukua kitunguu swaumu kama jinsi ambavyo nitakuonyesha hapa katika video yangu. Hiki ndio kitunguu changu swaumu. Unaweza ukatumia kitunguu swaumu chochote ambacho wewe uko nacho, ila kwa mimi natumia kitunguu swaumu hichi hapa.
Katika kutumia hiki kitunguu swaumu, hakikisha unaweka saizi ndogo sana ya kitunguu swaumu. Unaweza ukaweka vipunje viwili au vipunje vitatu vya kitunguu swaumu, kwa sababu kitunguu swaumu huwa ni kikali sana, hivyo hauhitajiki kukiweka kingi sana. Baada ya kumaliza kukimenya vizuri kabisa kitunguu chako hicho swaumu kama jinsi ambavyo unakiona hapa katika video yangu, hakikisha kwenda kukiosha kwa kutumia maji safi na salama ili kusudi kupata kitunguu ambacho kiko safi kabisa. Na baada ya kumaliza kukiosha vizuri kabisa, kitunguu chako kitakuwa kinafanana kama hivi. Baada ya hapo, tafuta mashine yako ya kusagia kitunguu chako. Kama utakuwa na kinu na kile cha kusagia, basi saga. Kama utakuwa unataka kutumia blender, basi tumia blender katika kusaga. Ila ukipata kifaa kama hiki cha kwangu kitapendeza zaidi kwa sababu kinarahisisha mambo. Na baada ya kumaliza hapo, saga kitunguu chako swaumu na weka katika mchanganyiko wako huo wa kiazi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyoweka mchanganyiko wangu huu katika kiazi changu ili kupata kitunguu swaumu kizuri na chenye kuvutia. Nahitaji umbo namba 8, na hii ndio siri kubwa sana ya kutengeneza umbo lako kwa wale ambao wanahitaji kuwa na maumbo matamu, mazuri na yenye kuvutia. Baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa kitunguu chako hicho swaumu na kujiridhisha kuwa umepata kitunguu swaumu au umepata mchanganyiko ambao uko safi na salama, tafadhali unachotakiwa kufanya ni kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko huo mpaka pale ambako utakapohisi mchanganyiko wako unapata harufu ya kitunguu swaumu. Ile harufu ya kiazi kikate kabisa, ila kitunguu swaumu kinahitajika kuwa juu kidogo. Na baada ya kumaliza hapo, tafuta bakuli pamoja na chujio kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, ni jinsi ambavyo nimepata chujio langu pamoja na bakuli langu. Anza kuchuja taratibu kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyochuja mchanganyiko wangu huu ili kusudi nipate juisi nzuri, safi na salama kwa ajili ya shepu lako, yani umbo lako. Na baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyomaliza kusaga mchanganyiko wangu huu. Na baada ya hapo utapata juice kama jinsi ambavyo unavyoiona hapa katika video yangu. Baada ya kupata juisi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, chukua mbegu zako za flaxseed. Na baada ya kumaliza kuchukua mbegu zako za flaxseed, tafadhali tengeneza jeli ambayo itapatikana katika mbegu hizi za flaxseed. Jinsi ya kupata jeli hiyo: chukua sufuria yako, weka maji yako, na baada ya hapo weka mbegu zako za flaxseed katika hiyo sufuria yako ambayo iko na maji safi na salama. Baada ya hapo ikoroge vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Weka katika jiko lako kama jinsi ambavyo unaona hapa. Anza kukoroga taratibu kabisa mpaka pale utakapohisi unapata jeli ambayo ni nzuri yenye kuvutia kutoka katika flaxseed zako. Baada ya kumaliza kupata jeli yako hiyo, ukiishika kwenye mkono utajisikia kama umepata jeli. Chuja mchanganyiko huo ndio utapata jeli hii hapa katika kibakuli kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hiyo jeli ambayo nimepata kutoka katika flaxseed, yani mbegu za flaxseed. Na baada ya hapo anza kupima taratibu kabisa mchanganyiko huo kwa ajili ya kutengeneza dawa yako nzuri na salama kabisa kwa ajili ya shepu yako. Pima jeli yako hiyo vijiko kadhaa ambavyo vitatosha kwa ajili ya umbo lako, yani tako, hipsi pamoja na mguu. Na baada ya kumaliza kupima kupata vijiko 5 au 6 vya mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa utachukua juisi yako ile ambayo ulitengeneza mwanzo kabisa na utapima vijiko vyako 2 au 3 vya juisi yako hiyo ambayo ulichanganya mwanzo katika step ya kwanza kabisa ya kutengeneza mchanganyiko wako huu. Na baada ya hapo changanya vizuri mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nachanganya vizuri kabisa mchanganyiko wangu huu. Baada ya kuona mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri, umekuwa mzuri na wenye kuvutia, utakuwa unafanana kama hivi. Nadhani utakuwa unauona. Baada ya kumaliza hapo, chukua unga wako wa tangawizi na pima vijiko 2 au 3 vya unga wako huo wa tangawizi. Na kama utakuwa hautumii unga wa tangawizi, pia unaweza ukatumia tangawizi mbichi. Saga vizuri tangawizi mbichi yako na ichuje ikiwa vile vile pasipo kuiweka maji, na uweke vijiko 2 au 3 vya juisi yako hiyo ya tangawizi.
Na baada ya hapo koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nakoroga vizuri kabisa mchanganyiko wangu huu. Baada ya kumaliza kupata krimu yako nzuri na yenye kuvutia kwa ajili ya shepu yako, yani inamaanisha wale ambao wako na tako, wale ambao wako na hipsi, utachukua mafuta yako ya coconut oil, yani mafuta ya nazi yoyote yale ambayo uko nayo. Ukikosa mafuta ya nazi unaweza ukatumia mafuta ya fish oil, yani mafuta ya samaki. Ukikosa mafuta ya samaki unaweza ukatumia mafuta ya mzaituni, na ukikosa mafuta ya mzaituni pia unaweza ukatumia mafuta ya nazi. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo utakavyovitumia. Utapima mafuta yako kiasi kadhaa katika mchanganyiko huo na kuanza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, ili kusudi kupata mchanganyiko wako ambao uko soft, mzuri na wenye kuvutia. Kama unahitaji kupata krimu nzuri zaidi kwa ajili ya tako lako, hipsi lako, basi hii ndio krimu sahihi kwa ajili ya shepu yako. Na baada ya kumaliza kukoroga hapo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Kama utakuwa na kikopo chenye mfuniko, hifadhi krimu yako hiyo katika kikopo chako cha mfuniko na weka katika friji yako. Hivyo basi itakuwa ni sehemu sahihi sana ya kutumia krimu yako hiyo kwa muda wa wiki nzima pasipo kutengeneza nyingine. Jinsi ya kutumia krimu yako hiyo kwa ajili ya shepu yako. Tumia mchanganyiko huo kwa ajili ya kumasaji katika tako lako pamoja na hipsi lako. Wale ambao wana umbo namba 9, wale ambao wana mabonde mabonde katika shepu zao, wale ambao wana michirizi katika shepu zao, tumia njia hii kwa ajili ya kuweza kumasaji taratibu katika shepu yako. Masaji huku ukiwa unapandisha juu katika hipsi yako taratibu kabisa mpaka pale ambako utakapohisi hipsi lako limeshika moto, na pia utamasaji hivyo hivyo katika tako lako mpaka pale utakapohisi kuna joto katika tako lako, hapo ndipo utakapoacha kumasaji. Na pia kwa wale ambao wanahitaji kuongeza miguu yao, utatumia krimu yako hiyo kumasaji kuanzia juu kushuka chini ili kufanya mguu wako kuweza kulingana kuanzia juu mpaka chini na kupata mguu wa bia kwa kutumia njia asili na salama kabisa ambayo inapatikana katika jiko lako. Baada ya kumaliza kumasaji vizuri kabisa, utasikia jinsi mchanganyiko huo utakavyoanza kuvuta taratibu kabisa shape yako hiyo, yani utakaza shape yako hiyo. Hivyo basi itakapomaliza kukaza shape yako hiyo, tafadhali nenda kaoshe kwa kutumia maji ya uvuguvugu, yani kaa nao huu mchanganyiko kwa muda dakika 30, na baada ya hapo nenda kanawe taratibu kwa kutumia maji safi na salama, ila hakikisha yawe maji ya uvuguvugu. Hivyo basi hapo ndipo utakuwa uko tayari kwa ajili ya siku yako ya siku hiyo. Je, unatakiwa kutumia mara ngapi mchanganyiko huo? Mchanganyiko huu unaweza kutumia mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Lakini basi pindi utakapomaliza kupaka mchanganyiko huu, hakikisha kupaka mafuta yoyote, aidha mafuta ya nazi au mafuta ya mzaituni, huku ukiwa na masaji taratibu kabisa tako lako hilo kwa ajili ya kuongeza tako lako liwe kubwa na lenye kuvutia. Na hapo utaanza kupata matokeo mazuri na chanya kwa ajili ya shepu yako. Kuna baadhi ya watu wana estrogen ambazo ni nyingi katika umbo lao au katika miili yao, inakuwa ni vigumu sana kuweza kuongeza shepu zao kwa haraka zaidi. Hivyo usikate tamaa, tumia mchanganyiko huu mpaka pale utakapohisi shepu yako imetokea. Haimaanishi kuwa ukiwa na estrogen nyingi basi shepu yako isitokee. Jibu ni hapana. Inaweza ikatokea ila ikachelewa. Ila wale ambao wana estrogen ndogo basi shepu zao zinatokea kwa haraka zaidi. Kitu chochote kile utakachotumia basi shepu tayari imeshakuja. Hivyo usikose kujaribu kile utakachokuwa unakihisi kwako ni sahihi kwa ajili ya shepu yako. Njia asili ni salama kabisa katika miili yetu na ni nzuri sana katika shepu zetu na ngozi zetu. Hivyo ni vizuri kujaribu kutumia kwa sababu inafanya ngozi yako iwe soft, nzuri na yenye kuvutia kila wakati. Kama utakuwa na wasiwasi wowote au unajihisi una doubt yoyote, ni vizuri zaidi ukaenda kuwasiliana na daktari wako kabla ya kuweza kutumia mchanganyiko huu ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sio daktari. Ila kama ndo kwanza unaingia katika akaunti yangu, mimi jina langu naitwa Cute Flora. Usisahau kusubscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora. Pia usisahau kushika alama kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video na kuwa namba moja kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Asante kwa kuangalia, na tuonana video inayokuja.